Ah, Memo, I say.
Uko vizuri, mbona unacheka? Tamasha limekufurahisha?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, tamasha tumeweza kulifanya na likafana, limeisha salama. Wanayanga wamefurahi, tulijipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba tunatofautisha tamasha letu na matamasha mengine. Kwa watu sasa wameanza kuona ukubwa wa Yanga na unapoamua jambo lake, tukisema tamasha hili liwe kubwa kuliko tamasha lingine, tuna uwezo wa kuseti standard na tukavunja rekodi yetu sisi wenyewe ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi ndio mabingwa wa sherehe, ndio mabingwa wa tamasha kwa vilabu vyote hapa Tanzania.
Kitu gani ambacho mmekifanya cha tofauti mpaka unasema nyie mmekuwa mabingwa wa sherehe tofauti na wao walivyofanya jana?
Namna ambavyo tumejipanga, hapakuwa na makelele mengi, makelele ambayo ni unnecessary. Tulikuwa na vitu ambavyo program ambayo kila kilichopangiliwa kimeenda kama ambavyo tulitaka na watu wameperform to their best level. Tofauti na wengine hawakuwa na cha kuonesha. Yaani unajua ukiwa na tamasha kama hii lazima uwe na kitu cha kuonesha. Yaani umewaita watu, watu waje kuona nini? Umepanga ratiba gani, unataka kuonesha nini? Una event gani wewe unataka kuionesha? Sisi tumeonesha hapo, wasanii wameperform, waliokuja kusherehesha tu kwa namna nyingine yote wamefanya, lakini timu tumeiona imecheza mpira, tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo vitu vyote ukivijumuisha unaona kabisa hii tamasha ni la kipekee, watu wameingia uwanjani bila bugdha aina yote, milango imefunguliwa mapema. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa msimu huu tumevunja rekodi ya matamasha yote na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba msimu ujao inaweza ikawa zaidi ya hiki ambacho watu wamekiona hapa.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na performance ya wachezaji, lakini tuanze kuwazungumzia wageni wenu ambao mmewalika. Red Arrows wamewapa upinzani mkubwa kiasi gani hii leo?
Red Arrows ni timu nzuri. Sisi wakati tupo Afrika ya Kusini huku kaa kuna mashindano mengine yanaendelea, wakacheza, wamefika fainali, wamechukua kombe, si ndio? Kwa hiyo sisi tukasema kama hawa wamechukua kombe, hebu ngoja tukapime nao ubavu, kwa sababu sisi ndio mabingwa watarajiwa wa Afrika. Kwa hiyo ni lazima unaposikia mabingwa watarajiwa, obvious, lazima tuna kikosi kilichokuwa bora sana.
Mabingwa
Sasa tukasema hebu tucheze, tunacheza na timu ambazo zile ni ngumu ngumu. Yaani tukisikia tu umewika sehemu fulani tunakutamani tukupige. Kaizer Chiefs tulisikia amewika akamfunga mtani wetu, tukaenda naye tukampiga 4. Huyu naye akaibuka akachukua kombe la CECAFA, naye tumemuibukia leo tumempiga. Lakini kiujumla kwamba tumecheza na timu iliyokuwa bora sana. Kweli walideserve kuchukua kombe hilo kwa maana ya ubora waliokuwa nao. Pamoja kwamba walikuwa pungufu, lakini wametuonesha mpira mzuri kwamba hawakuwa na pressure aina yoyote.
mmewafunga baada ya kuwa pungufu.
Ukiacha hivyo ndo mpira unafungwa muda wote na katika mazingira aina yoyote. Lakini pia Red Arrows wanatakiwa waelewe kwamba Yanga waliocheza nayo leo, tumecheza mpira unaitwa mwanangu simuone, kwa sababu tuna jambo letu lingine liko tarehe 8.
Mwanangu,
Mwanangu simuone. Yaani kuna vitu tumevificha, kuna kodi fulani tumezificha.
sio kama ndio uwezo wa wachezaji.
Hatukutaka, sio uwezo wa wachezaji. Tungeweka booster ile tuliocheza nao na Kaizer Chiefs, wao wangekimbia uwanjani. Na ndio maana hawa kwa ubora waliokuwa nao walitakiwa wafungwe goli nyingi au goli chache, itategemea na approach ambayo unaingia nayo. Lakini sasa sisi kwa sababu tumeingia na approach hiyo ya mwanangu msimuone, kwa maana ya kuficha baadhi ya vitu, kwa sababu tushawahi kucheza mechi na Azam FC msimu ulioisha, alafu tuna mechi ya robo finali. Kilichotokea kila mwanayanga anafahamu kwamba tuliweza kupoteza ule mchezo na wachezaji wetu baadhi wakaumia. Kwa hiyo unapokuwa na mechi nyingine kubwa inakuja mbele yako, ni lazima approach ya mchezo uliokuwepo karibu iwe wa tofauti.
Umejifunza.
Ndio maana inaitwa mwanangu usimuone. Yaani kuna baadhi ya vitu hawapaswi watu kuviona, wataviona tarehe 8. Tumewaficha. Leo ukiwauliza tunaoenda kucheza nao tarehe 8, kikosi kipi kinaanza na mchezaji yupi anaanza, hawawezi kuelewa. Hiyo ndo kazi ya Gamondi ya kuficha baadhi ya vitu kuelekea mchezo fulani. Kwa hiyo tumejifunza ya msimu uliopita, ndio maana leo unaona tumecheza hivyo. Wachezaji walikuwa wanacheza muda mwingi wanajilinda kwa ajili ya mechi. Unajua mechi ya mtani nayo ina raha yake, mchezaji ukijikuta uko fiti na unaweza kupata nafasi ya kuonesha uwezo wako. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba Wanayanga tumeenjoy, tumeiona timu yetu, wachezaji wetu wako vizuri wote kwa ujumla, na naamini sasa kikosi kitakachoenda kucheza tarehe 8 kitakwenda kutupa matokeo. Wanayanga waje tu tarehe 8, wasiwe na wasiwasi wote.
Pengine hata hii performance ya Chama lakini pia Baleke ni wachezaji ambao walikuwa wanatazamiwa sana, macho yao wengi wananchi walikuwa wanawatazama wao, na wao ilikuwa ni mwanangu usimuone.
Chama na Baleke nao ni mwanangu simuone, wana jambo lao tarehe 8 kwa sababu Chama hana ugomvi na Red Arrows. Chama yeye anatamani, Baleke anatamani kuwashikisha adabu wale ambao Walionekana kama kutompa heshima yake. Kwa hiyo yeye ana jambo lake lingine. Lakini hii mechi ya leo Chama alikuwa anacheza na yeye anajilinda ili aweze kupata nafasi kwenye mechi hiyo nyingine kubwa ambayo mimi naamini kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho hapa kwa Mkapa tutaigeuza saluni.
Kwa hiyo mnaanza kujiandaa sasa kwa ajili ya dabi.
Sio tunaanza kujiandaa. Timu yetu sisi ilikuwa tayari muda mrefu. Ni wao tu kuweka tarehe 4. Umeelewa eh? Hawa Red Arrows waliwaomba watani zetu. Bana, nyie si mna tamasha lenu, sisi ndio mabingwa na bado tuko hapa Dar es Salaam. Tunaomba tushiriki kwenye tamasha lenu tucheze, wakakataa. Lakini sisi Yanga wamekataa Wakaenda kutafuta timu ya daraja la chini zaidi. Timu ambayo Apere unajua ilikuwa timu bora miaka ya 90 huko, umeelewa eh? Sasa hivi kidogo ubora umeshuka. Kwa hiyo mtu kama unataka kujipima uwezo wako na ubora wa kikosi chako, unacheza na hawa mabingwa. Hawa hapa Red Arrows hakuna timu inaweza kuwafunga kwa Tanzania kwa mpira niliouona leo. Hakuna timu inaweza kuwafunga isipokuwa Young Africans Sports Club. Na kama ingelikuwa tupo katika mashindano ndio tungeweka kile kikosi chetu cha utatoa utoi. Sio tena mwanangu simuone, utatoa utoi na watu wangeona hapo mpira ambao unapigwa. Wataenjoy sana tarehe 8.
Mimi naomba tu watumie salamu na lakini pia uambie wananchi kuhusiana na dabi ambayo inafuata.
Dabi ni mchezo ambao ni mchezo wa kitamaduni wenyewe tunasema, ni mchezo ambao una heshima yake, una ukubwa wake. Timu sasa hivi ukiangalia Yanga tumeboresha. Wenzetu ndo wanajenga timu. Wanatamani na wao kuwa katika ubora, wanatamani na wao walau siku moja kucheka, maana yake hawajacheka muda mrefu. Jana walitaka kucheka, timu waliocheza nayo ya kawaida wameshindwa kucheka, umeelewa? Kwa hiyo wanatamani labda wacheke tarehe 8. Kwa hiyo wana Yanga wafahamu kwamba tunakwenda kucheza na timu iliyobadilika, sio ile ambayo tumezoea kuiona. Kwa hiyo yawezekana mchezo ukawa mgumu, lakini kwa sababu tunaye Aziz Ki, tunaye Pacome, tunaye Dube, tunaye Chama, tunaye Max Nzengeli, tunaye Diarra hapa nyuma, mimi na hakika tunaenda kuchukua ushindi siku hiyo. Kwa sababu hata ikitokea first 11 iliyoanza imeshindwa kutupa matokeo, wale waliokuwa nje wana uwezo wa kutupa matokeo tofauti na wao. Wao plan A ikifeli ndo wamepotea mazima. Si umenielewa? Kwa hiyo waje, lakini wajue kwamba wanakuja kucheza na timu iliyokuwa bora, timu iliyowafunga goli 5 ipo, timu iliyowafunga goli 2 ipo, na timu iliyobadilika na kuwa bora ipo, ndio wanakutana nao tarehe 8. Kwa hiyo waje na wanayanga wasiondoke wa mikoani, wabaki mpaka washuhudie hiyo dabi ndio waende.
Nikushukuru sana.
Asante.